Understand kwa nini wanaimba, walianza kuimba lini na hao ni kina nani. Karibuni sana.
Thank you so much.
Nani aliwaambia mvae black? Who?
Yaani, it's a coincidence.
Who gave you?
Ni coincidence, imagine.
Hata nimemwona nikashindwa.
Mkashangaa form ni gani?
Anyway, don't worry.
It's God's divine.
Yes.
Yes. Beautiful. Tu, kwa majina unaitwa nani, umetokea wapi?
Aha, kwa wale wananitazama leo kwa mara ya kwanza, naitwa Patrick Machanje aka Kizo B. I'm a gospel artist. Yes, Nairobi imenilea. Nairobi is my home, but nimekuwa based Mombasa kidogo, lakini Nairobi is everything to me.
Yes. Kizo B alienda wapi?
Kizo B ndio huyu.
Sababu Kizo B tulimwona akiwa kijana mchanga, alafu kidogo ay akapotea.
Ndio huyu.
Sasa ametokea na vishindo.
Ni mimi. Challenges in life hazikosekani.
Yeah.
Nilikuwa kidogo nimeamua kupumzika mziki nifanye real estate. Nikaenda Mombasa, lakini mahali nilinunua land ya wale watu waliniuzia land hawakutaka nijenge. So tukaanza ile mvutano mvutano, wakanifungulia makesi, wakanipeleka jela.
Ah.
Yeah, ikakuwa prison, lakini by God's grace, acha nikwambie, mtu Mungu ameanoint, hata ufanye nini kumpoteza ni ngumu sana.
Okay.
So mimi nasema tu ni Mungu, niko hapa.
Yeah.
Yeah, but naweza ambia tu watu next time before ufanye investment yoyote, angalia kwanza the surrounding and the people wanakuuzia if they have a good intention.
Yes. Yeah. Beautiful.
Yeah.
We'll get back to that. Tuambie ulilala kwa sakafu. Karibu sana sweetheart. You're looking so beautiful.
Thank you.
This is how you look. Unajua mimi naona kama kwa TV unaonekana hivi, kumbe in person you're like this.
Oh, you look nice too.
More gorgeous. Thank you. Kwa yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, nani na umetokea wapi?
Okay, yeah. Thank you so much for having me.
Karibu.
So, naitwa Maureen Tabs. I'm a gospel artist. I'm a mother. I'm a business lady.
Yeah.
Yes, nimezaliwa Ukambani, mahali panaitwa Mwingi, Kitui County. But nimeolewa Western, Webuye.
Ehe. Yeah.
Yes.
Ukaamua sasa mimi kwetu acha ni transverse. Kaenda kwa kina Hobbs.
Kwetu hakuna. Sasa kwetu hakuna maji, si lazima ningetafuta at least nitafute place at
That's a very good answer
I love it.
least yenye iko na maji na iko green.
there.
Yes.
Unajua Pastor Moses ni Ukambani.
Maria, wewe utaolewa wapi? Kwani kuna maji, kuna chakula, wewe utaolewa Garissa.
Hata mimi kwetu kuna maji.
Kwa unafaa Garissa.
Aya, huyu sasa tunafaa tumrudishe Ukambani sasa.
Ukambani. Aha, Kitui kwanza.
Yes.
Nipe upako, ukimaliza hapo nipe upako. But karibuni.
Uko?
Thank you.
You guys have done different songs with different artists. Actually, I've seen you with Solomon.
Yeah.
Why did you think of doing a collab na Kizo B? Na mlitoana wapi, mkaanza aje?
Kizo B ni mtu nimekuwa napenda nyimbo zake kutoka kitambo, but alikuja akapotea kama vile umesema, so haikuwa inajulikana vizuri alikuwa amepotea akaenda wapi.
Yeah.
So nilienda interview another station, and then nilipoenda huko nikifanya interview nikapeana story yangu, Kizo B nilimpata huko. Yeah, so we met through a mutual friend ambaye pia alikuwa ananifanyisha interview, na Kizo B pia nikienda kufanya hiyo interview Kizo B alikuwa ameshafanya. Then after nilimaliza ndio huyo mtu akaniambia, ni Tuva, William Tuva, akaniambia ya kwamba story yako inafanana sana na story ya Kizo B. Do you know Kizo B? Nikamwambia yeye namjua. Akaniambia ako tu hapa around. Story zenu zinafanana, so naweza taka meet, mnaweza panga mfanye kitu. And that's how we met, na ndio tukapanga hiyo song ya Yupo. Yeah, kwa sababu matatizo yetu ni kama yalifanana. Yes, so wimbo yenye tumeimba, it's based on a true story.
Okay.
True stories, yeah.
Okay. Kizo B,
Yes.
mi nataka kujua, unajua ukinisaidia nitajua kama nitaingia ndani.
Usijaribu.
Ulipokuwa kule ndani, and what Maureen is telling us is there's something between the two stories, and it's a real life.
Yeah. Yes.
And sometimes God anatakaga tukue very open in the things that we get to do. Actually, leo tulikuwa tunaongelea kuhusu restoration.
Yes.
You've gone through dark seasons, you've gone through loss.
Yeah.
Yani, like Hobbs was saying at some point, he didn't feel the right to be a DJ, he didn't want to do it.
Yeah.
I was experiencing some pain when my dad was in hospital, and we thought now this is the end of this mzee. You know, God gave him another life. Hobbs is now here.
Kuna restoration ina coming in a very different way.
Different way.
How was restoration for you wakati ulikuwa kule, the dark season that you went through, and now that you were here?
One thing I will tell people, mimi kukua pale ndani ndio ilinifanya nikuwe so close to God, kwa sababu I was born alone. I don't know my dad. I lost my mom when I was 9 and I don't have anyone. Anyone. When I say anyone, namaanisha I will say I'm the first generation or the last generation of my mother and my father, because my uncles chased me when I was young. So nikikuwa pale jela nilikuwa nimefeel so lost, but one thing ilikuwa inaniambia kwa roho kwa kuna yule ambaye amekuweka hapa na ako na sababu na atawaleta wale wanafaa kukutoa. So kukua pale jela kwanza ilinifanya sana nikakuwa so close to God. Na unajua ujana sometimes unafanya mambo yako na unasahau Mungu, lakini ukikuwa pale ndani unajipata umekaribia sana Mungu. So for me, Mungu aliponiletea kina William Tuva wakuja kunitoa pale prison, it was something that I needed to do something to tell people vile Mungu anaweza kuchange 11th hours. Mungu alinionyesha miujiza. Tuva si baba yangu wa kunizaa wala ndugu yangu, but ni mtu alisikia story yangu na niliweka video yangu public, but no one alimake a move except William Tuva. So God uses different people to help you. Hiyo yote inamaanisha ni divine. Ile upendo Mungu ako nayo kwako, kama ameianzisha, hata wafanye nini haiwezi potea. So Mungu anatumia watu tofauti tofauti kubadilisha situation ya maisha yako. So mi personally nitawaambia tu watu wako huko mbele, wako huko nje wananitazama, usigive up ukiwa peke yako. Mungu ameweka watu wawili ama mmoja wa kuhakikisha kuwa your situation is good.
Amen.
Yes.
Maureen, when you look at the song ambayo umeandika na Kizo B, what did it do to you?
Yes.
Wewe as an individual, fine, you wrote it, but ilifanya nini kwa moyo yako ama kwa maisha yako?
Nimefeel imenileta sana karibu na Mungu. And also I felt like I've been able to inspire so many people out there, because kuna mtu ana go through something. Kama tu vile umesema baba yako alikuwa mgonjwa and you felt like maisha yenu imeishia hapo. So kuna mtu ako pale nje ako na he is been in a, maybe in a situation whereby ana feeling maisha yangu imefika hapo, lakini wakati niliimba hiyo wimbo ikago viral na mtu akaona, so ina inspire na anajua ya kwamba, oh, kumbe mimi pia siku moja nitafika pale.
Mtafika. Yeah.
Yes.
Okay. And now that you guys have done a collab, are we expecting more?
Yes, more, more, more. Mingi kabisa, album mzima.
Yeah. Yeah.
Yes, we are working on something.
Yeah.
Oh, beautiful.
Yes.
She's a good singer. Na vile napenda Mungu kwa sababu ukiangalia hii ngoma, ni ngoma yangu ya kwanza vile nilitoka prison kuirecord, na ni collab yangu ya kwanza vile nilitoka prison kurekodi na kufanya video. So nafikiria kuwa ukitazama hii ngoma response imekuwa mzuri. Yeah, and thanks to all the DJs, DJ Hobbs and many DJs ambao wameipokea hii ngoma vizuri, na pia mafans ambao wako YouTube, response zao, message zao zimefanya mpaka tukaona tusiishie tu hapa, we should work on another songs. So me and Maureen Tabs, we have another songs coming out. Vile tu amesema album, you never know. But we are not CCO group, but we are just artists that anaweza release ngoma yake, release ngoma yangu, lakini we have to work on something in order hii injili ifike mahali inafaa kufika.
I love it. I think I have two guests for my testimony, different Sundays. I have a segment in the morning, 8 to 9. Nita dig deep into that story. Sijui tufanye next week, but one tutajua, tutaambiana. But Maureen, as Kizo has said, you have a beautiful voice. I've heard it. Siku hizi ama in this particular season that we are in, watu wengi wanaenda the live recording way.
Thank you.
Are we looking to you having a live recording ama tuko kwa studio ama tuko recording in the, of course in the,
Yeah, in future, siwezi mind. Yes, naweza taka.
But you've not thought about it.
I've not thought about it, but nitafikiria.
Yeah.
Yeah, I would wish to do it. Yeah.
Yeah. Hobbs.
Kizo B, like ukiwa prison, one of the things that ili trend ni mtu anakuua, amesema umekufa.
Yes. Yes.
How did that make you feel that you're still alive but somebody mahali anakuchimbia kaburi?
Kuna mtu alipost Kizo B amekufa. Actually walihack page yangu akaandika nimekufa, ikatrend sana. So unaona mtu kama huyo, naweza sema tu ni shetani alikuwa anajaribu kudistract watu, alafu pia mi mwenyewe kujaribu kunimaliza kabisa. But you see, Mungu akianzisha kitu, mimi nimekwambia Mungu akianzisha kitu, hata mtu atumie njia gani, hakuna vile unaweza zima moto Mungu ameiwasha. Always in life.
I love
Na unaona hata unaona ile moshi ikitoka, huwezi enda ukaifunika eti itaisha, moshi lazima itoke na watu watajua pale kuna moto. So for me yule alifanya hivyo, I think ni shetani alikuwa ana try kumtumia, lakini alishindwa. God always is a winner. I'm here, Hobbs. I'm here, my brother. You know me so many, many years, yeah?
Yeah.
And I thank God that I'm still surviving, keep pushing. I will tell my people to hope for the best.
I love it.
And apart from her, like umesema hii season ukiwa jela, very few people or none came to your support.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
That includes gospel artists. And us gospel artists, Mungu anatuita tukue a brother's keeper, tusaidiane.
Yes. Yeah. Yeah.
Now that you're out and you're an amazing songwriter, by the Kizo B, wewe ukiamua kuandika song, oh, andika song. Na hiyo nimekutolea kofia because of that.
I'm humble.
But because of that, will you want to collaborate with other artists? Ama utasema, jumia Mungu ni support, nikiwa ndani,
Yeah.
Sasa niko nje.
nini, nyinyi pia mkaele kona yenu ile.
Yeah. No. One thing, I'm a brother's keeper. One thing I should know, and people should know that mimi si mtu wa kuweka vitu kwa roho. Hata mliona Bahati vile nilitoka alipost akasema anataka kufanya ngoma na mimi. Of which nikifanya ngoma na Bahati I have to do gospel. I'm a gospel artist. Yeah, sitafanya zile vitu anafanya. Na mimi personally sina grudge yoyote yule ambaye ako huko nje atataka kufanya ngoma na mimi, nitafanya ngoma na yeye. Maureen Tubbs, nimefanya ngoma na yeye. Sikuwa namjua Maureen Tubbs, hakuwa ananijua. But kwa sababu ya situation ambayo mimi nilikuwa naye akaguswa, akaona it is better. Actually collab yake Maureen Tubbs na mimi pia imenisaidia kwa sababu imenirudisha haraka kwa game. I understand. So wasanii wasiogope, mimi niko, siwezi lipisha ubaya kwa ubaya. Kujeni tufanye collab. Lazima injili isonge.
Amen.
It's not about me, it's about the word.
I love it. I love it. Kizo B and Maureen will be back on this particular studio, I promise you, before the close of July. You need hiyo sasa siwaombi, hiyo nimesema. Na mnakuja different times.
Warudi.
So, the other Sunday, 8 a.m. So you better stick there on your screen. But right about nataka to dance kwa wimbo ya Kizo B na Maureen, and then we can close the show. Imagine time is over. It is, hey, imagine time you enda. But as Maureen and Kizo B gets to sing this song, I pray that it may also be a testament and a testimony for you and for your people in Jesus' mighty name. Take it away, Hope.